Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana bwana. Tumeshuhudia kwenye ngoma mpya ya Rayvanny, Fahyma ameapia kama video vixen, na sasa hivi wamekuwa wakiposti jinsi mahaba yao yalivyokuwa na raha, au sio? Tunashuhudia Rayvanny akimposti Fahyma na kuandika jumbe mbalimbali, lakini pia jana aliposti video moja ya mahaba sana akifurahia na kumwambia Fahyma kwamba ngoma yao imefikisha viewers milioni 1 kwa muda wa siku moja, au sio? Ni kitu kizuri sana, wengi wamefurahia kuona Fahyma na Rayvanny wamerudiana na wanaendelea kumlea mtoto wao, lakini pia mahaba ni moto. Na ni siku chache zimepita, yani ni kama mwezi mmoja umepita, tumeshuhudia mtoto wa Kajala wa Masanja Paula akifunga ndoa, lakini bwana yake hakuonekana, lakini ikajulikana kuwa bwana yake anatokea nchini Nigeria na anafanya kazi Dubai. Walifunga ndoa na ikasemekana ya kwamba Paula ataelekea kuishi Dubai na atakwenda huko kusomea masuala ya uhudumu wa ndege, lakini pia bwana yake ni pilot wa ndege huko huko Dubai. Na moja kati ya watu wa karibu kabisa na Paula pamoja na Kajala kwa kipindi hiki, nikimzungumzia Juma Lokole, aliweza kushare vitu vingi sana kuhusiana na Paula kuolewa, kumsifia sana na akagusia kabisa ishu nzima ya Paula, ishu ambayo ilikuwa inahusisha masomo ya Paula, kwamba watu wakahoji na kuaje Paula anaolewa, ukizingatia kwamba alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa akisoma masomo ya udaktari huko Uturuki, vitu vingi sana. Lakini Juma Lokole akaelezea ya kwamba Paula hakuwa mwanafunzi, alifeli mtihani ambako alikuwa anasoma huko Uturuki, na baada ya kufeli ule mtihani akaona asiendelee kupoteza pesa za wazazi wake, akaamua kurudi nyumbani Tanzania na kuendelea kufanya biashara, na akafunguliwa duka bwana la nguo. Tunakumbuka alifungua duka moja kubwa sana la nguo, na katika duka hilo aliweza kuelezea Juma Lokole kwamba watu ambao walimsaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha Paula kufungua duka lake alikuwepo pia Rayvanny, kwamba Rayvanny pia alitoa mkwanja wake pale, lakini kwa kiasi kikubwa sana ambaye alitoa mkwanja mkubwa ni jamaa ambaye kwa sasa hivi ana date na Kajala baada ya Kajala kuachana na Harmonize, ambaye pia inasemekana ya kwamba anaishi Dubai. Kwa hiyo hawa watu wawili pamoja na Rayvanny ndo walifanikisha Paula kufungua duka hilo. Sasa siku ya jana imetrend video Paula akiwa na Marioo Toto Badi wakiwa maeneo fulani hivi wakiwa wamechill wanaenjoy. Sasa video hiyo ikazua mtafaruku kidogo, kila mmoja akiwa na maoni yake kwamba maybe ni project ambayo inafanyika. Tunafahamu ya kwamba Marioo ni msanii mkubwa sana, lakini pia Paula ni kama modo, anaweza kaakti pia kama video vixen, maybe walikuwa katika mambo ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu ya kwamba Marioo ana plani kuachia ngoma mpya, amekuwa akiiposti sana kupitia peji zake mbalimbali, lakini bado hajaiachia. So maybe watu wanahoji kwamba huenda Paula atakuwa ni video vixen kwenye ngoma mpya au kuna mambo mengine tu ya kibiashara walikuwa wakiyafanya, lakini story kubwa hivi sasa ni kwamba Paula na Marioo wanadeti, wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, issue ambayo imekuja kuwashtua wengi sana kwamba ile issue ya ndoa sasa imekuwaje? Huyu mtoto sikaolewa juzi tu, halafu leo hii tena tunaambiwa ya kwamba ana date na Marioo. Na Juma Lokole pia amethibitisha hilo kupitia kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii. Ameshare pia story hiyo ya kwamba mahusiano kati ya Paula pamoja na Marioo yamedumu hivi sasa ni takriban miezi 8 wapo kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, lakini ni story kubwa sana ya kwamba Paula pamoja na Marioo wapo kwenye mahusiano, na wengi wanakuambia kwamba Paula anafanya yote haya kumkomesha Rayvanny kwa sababu tu Rayvanny karudiana na Fahyma. Wengi wanaamini hivyo. Kwa hiyo yale mahaba ambayo Rayvanny anamuonyeshea Fahyma nao, basi Paula kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama hajayapenda, so ameamua kulipiza kisasi kwa Rayvanny na kuamua kuanzisha hii issue ya kwamba yeye anadate na Marioo. Imekuwa ni story kubwa sana, and of course ni ache hili kwako, tuachie maoni yako kama ni kweli Marioo pamoja na Paula wanadate.
Kwako hiyo unaionaje? Ni couple ya namna gani? Lakini pia kama ni project ya kazi, lakini pia kwa namna moja ama nyingine, maoni yako ni yapi kwamba Paula ameamua kuanzisha hii story ya kwamba ana date na Marioo, lengo tu ni kumkomoa Rayvanny baada ya Rayvanny kurudiana na Fahyma? So tuachie maoni yako, lakini kwa story mbalimbali make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu ambazo tumekuwa tukikusogezea hapa kila wakati. Karibu sana.